Msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Ann Wangechi, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na kwenye tovuti yetu kbc.co.ke. Tukianza na taarifa inayojiri hivi sasa ni kuwa mgomo wa walimu umesitishwa. Hii ni taarifa, mtazamaji, ambayo utakuwa unaipata hapo baadaye, kwani bado inaendelea kuandaliwa. Tukiangazia taarifa nyingine ni kuwa chama cha wafanyikazi wa umma humo nchini kinajiandaa kwa mgomo baadaye mwezi huu iwapo serikali itakosa kutekeleza awamu ya pili ya makubaliano ya pamoja ambayo ilipaswa kutekelezwa kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Katibu mkuu wa chama hicho Tom Odege anasema hatua ya tume ya mishahara na marupurupu kusitisha utekelezwaji wa makubaliano hayo ni kinyume cha sheria, kwani tayari pande husika zilikuwa zimekubaliwa. Akizungumza wakati wa kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama hicho katika taasisi ya ustawishaji mtaala nchini, Odege alibainisha kuwa hakutakuwa na mazungumzo tena na serikali kuhusu mkataba huu.
Phase two of their salary increment, which is inclusive of house allowance, must be paid today and must be backdated to 1st of July 2024. If our second phase of salary bargain or CBA is not implemented by this month, all civil servants in the Republic of Kenya, as has been resolved today in the delegates conference, will down their tools.